John Wesley aliwahi kusema kwamba without God man cannot in this planet Earth, and without man God also cannot in this planet Earth, akimaanisha kwamba bila Mungu mwanadamu hawezi jambo lolote kwenye hii dunia, na bila mwanadamu Mungu pia hawezi kwenye hii dunia. Zingatia jambo kwenye hii dunia, inaleta ukakasi kwa sababu tunajua kwamba Mungu ndiye muweza wa mambo yote. Ndiyo, hata ukiweza wewe, wewe ni wa Mungu, anakuwa ameweza yeye. Lakini pia nitakueleza hii kauli na mpaka utatoa ukakasi, na hii itakuonyesha namna gani ambavyo wewe ni wa muhimu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna namna utakuja kugundua kwa nini sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu ni Mungu. Without man, God cannot in this planet Earth, and without man, God cannot in this planet Earth. Mwanadamu ana vitu vikuu viwili vinavyojenga uwepo wake kwenye hii dunia. Mwanadamu ana mwili na mwanadamu ana roho, na roho yako inaishi ndani ya mwili. Mwili wako ukipotea, roho lazima iondoke, kwa sababu haina makazi tena duniani. Mungu ni roho, alijifanya kuwa roho na shetani akamfanya kuwa roho. Roho yoyote haiwezi kuoperate kwenye hii dunia bila kuwa na nyama. Shetani ni roho, Mungu ni roho. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, neno la Mungu linasema, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu akatawale, sio tu katawale. Yaani Mungu alisema mwanadamu akatawale, sio yeye akatawale au tukatawale naye. Mungu ana power, Mungu ana nguvu, mwanadamu ana mamlaka aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kutawala kwenye hii dunia. Ndio maana hakuna miujiza yoyote ambayo Mungu aliwahi kuitenda kwenye hii dunia pasipo kumwomba mwanadamu aweze kufanya naye miujiza. Wakati wa gharika alimuhitaji Nuhu ili kuweza kutekeleza misheni yake. Wakati wana wa Israeli wanahangaika kule Misri, Mungu sio kwamba alikuwa anashindwa yeye mwenyewe kwenda kuwaokoa, lakini anaangalia, mimi nilishasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ya kwamba mwanadamu ndio anaenda kutawala. Nikibadilika wanadamu hawatoniamini tena. Inabidi mwanadamu ambaye ni meneja wa dunia aweze kutenda kwa maelekezo yangu na kwa nguvu yangu pia. Akamtokea Musa akamwambia, nenda kawaokoe wana wa Israeli kwa Farao. Musa akasema, mimi bado mdogo. Musa akasema, mimi sijui hata kuongea. Mungu akamwambia, mimi nahitaji mwili wako tu, naingia ndani mwako, kitakachokuwa kinatumika ni kiwiliwili chako, lakini ndani mwako kutakuwa na Roho wa Mungu anayefanya kazi. Ndio maana usijione mdogo katika maisha yako, usijione unatoka kwenye familia ya kinyonge, usijione wewe ni maskini, usijione uko katika hali gani ya maisha. Mungu anahitaji mwili wako ili aweze kutumia kwenye maisha. Na shetani alipomjanja, alipoona Mungu amesema hatokuja kutawala na mwanadamu duniani, akaenda kuomba mwili kwa nyoka. Kumbuka nimekwambia shetani naye ni roho. Akaenda kwa nyoka akamwomba mwili na ili aende kumdanganya na kumrubuni Eva. Shetani kwa kuomba mwili kwa nyoka akafanikisha misheni yake ya kuweza kumrubuni mwanamke kwa kumlaghai juu ya maelekezo ya Mungu aliyompatia. Kwa hiyo shetani anaazima mwili kwenda kutekeleza misheni yake. Yupo rafiki yako anaweza kutumika na shetani kukupoteza. Yupo ndugu yako anaweza kutumika na shetani kukupoteza. Ndio maana unaweza kumwona mtu alikuwa na tabia nzuri katika maisha yake, ana tabia nzuri kabisa, lakini baadaye unamwona kawa mlevi, unamwona kawa malaya, unamwona kawa jambazi. Muda mwingine unaweza kumwona mtu kama kawa chizichizi, anapandikiziwa roho nyingine ya shetani. Roho ya shetani ndio inakuwa inafanya kazi kutekeleza misheni ya shetani katika hii dunia. Baada ya shetani kupitia mwili wa nyoka kumdanganya Eva na akanyang'anywa mamlaka mwanadamu ya kutawala kwenye hii dunia, Mungu akamwambia, wewe hunijui.
Kwa maana mimi huwa naanza na mwisho kabla ya mwanzo. Yaani kabla sijaumba nalijua kama haya mambo yote yatatokea. Kwa hiyo nilitengeneza njia nyingine mbadala ambayo ni kinyume na nje na uelewa na ufahamu wako, ambao mimi naenda kuitumia. Akasema, yule mwanamke uliyemtumia duniani, nitamtumia mwanamke huyo huyo kuja duniani, kwa maana naliyajua yote. Ndipo malaika wa Mungu Gabrieli akaenda kwa Mariamu akamwambia, tafadhali utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu akasema, yatawezekanaje hayo? Mimi bado sijakutana na mwanaume, mimi bado ni bikira, yatawezekanaje hayo? Mungu akamwambia, niazime mwili wako nije duniani, kwa maana mimi ni roho. Kristo alikuwepo toka mwanzo mbinguni, akaazima mwili kwa Mariamu, ambao huo mwili ni Yesu, Yesu Kristo, ili aweze kupata mamlaka ya kuja kuoperate kwenye hii dunia, kwa sababu bila mwili na roho huwezi kuoperate kwenye hii dunia. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye hii dunia. Mungu alikuumba wewe akiwa na makusudi, akakupa mwili, yeye akawa roho, akiwa anatamani kutumia kwenye jambo fulani kwenye haya maisha. Inawezekana ni katika kuwaponya watu, inawezekana ni katika kuwafariji watu, inawezekana ni katika uchumi, inawezekana ni katika uongozi, inawezekana ni katika namna mbalimbali ambayo wewe mpaka sasa hivi kujitizama unajiona ni nothing, unajiona wewe, yani unajiona wewe huwezi katika maisha yako. Mungu anataka kukutumia kwenye uchumi kwa kutumia mwili wako. Mungu anataka kukutumia kwenye kuwafariji watu wengine kwa kutumia mwili wako. Mungu anataka kukutumia katika kuwasaidia watoto yatima kwa kutumia mwili wako. Mungu anataka kukutumia kwenye uongozi kwa kutumia mwili wako. Mungu anataka kukutumia katika kueneza injili kwenye dunia kwa kutumia mwili wako. Mungu anataka kukutumia katika namna mbalimbali, lakini bado unajiona mtoto, wewe bado unajiona maskini, wewe bado unajiona yani kwenye familia yenu kwa sababu wanakudharau ndugu jamaa na marafiki, unajiona hamna kabisa na huwezi kutumika. Kubali kutumika na Mungu katika uchumi. Kubali kutumika na Mungu katika mahusiano. Kubali kutumika na Mungu katika kuwasaidia watoto yatima. Kubali kutumika na Mungu katika injili. Kubali kutumika katika namna ambayo alikuwazia kwamba wewe ukija duniani atatumia mwili wako kuweza kutekeleza misheni yake, kwa sababu yeye ni roho na wewe una mwili na roho.